Mtetezi wanyonge, youth leader wa chama cha Jubilee. Na nataka kusema hivi, na hii nataka niweke wazi na niambie msichana ambayo amejitokeza kuchukua nafasi ya babake Winnie Odinga. Ningependa kuambia Winnie Odinga, hii ndio nafasi yako ya kuchukua uongozi, ya kwamba chama cha ODM muda mrefu imejawa na walaghai ambao wanatengeneza viti ama vyeo katika kwenye boardroom, kisha vijana wanawekwa pembeni. Kongole ukisema kwamba ODM haikujengwa kwa boardroom, hakuna mtu anazungumza kitu kama hiyo. Ijapokuwa ni wewe Winnie Odinga ndio umejitokeza leo kuzungumza tatizo la ODM ambayo people like Junet wanakaa kwa kona, wanakaa kwa nyumba, then wana decide ya kwamba ni akina nani wanapewa tiketi ya ODM, akina nani wanafaa kusimama na akina nani wanafaa kupewa hiyo tiketi. Nataka kuambia Winnie Odinga, sisi kama vijana, sisi ambao tunajivunia ile uhuru Mheshimiwa Raila Odinga ameleta, tunakuambia kwamba kiti ya Kibera ni yako. Kiti ya Kibera constituency ni yako kama Winnie Odinga. Tutafanya vyovyote sisi ambayo Raila Odinga alipigania taifa hii ili tupate uhuru ya kujisemea, ili tupate uhuru ya kuzungumza. Tutafanya mpango kambambe namna wewe kama Winnie Odinga utakayechukua ile kiti ya Kibera constituency, kwa sababu hapo ndipo babako Raila Odinga alianzisha siasa. So wewe pia unaanza siasa pale kama Iron Lady, na tunakutambua uwepo wako, kwa sababu tumeona wamama wengi wamepewa tiketi kwa ODM kutoka Luo Nyanza, hawana maendeleo, ila wanafuata tu wale viongozi ambao ili wapewe tiketi. Na hii nataka kuambia wamama, wasichana waige mfano wa Winnie Odinga, ya kwamba tunataka wasichana ambao wako ni jasiri, kwa sababu hizi vyama unapata kwamba chama imetengenezwa, then watu fulani wana decide, wamekaa kwa boardroom, wao ndio wanadecide kwa hii chama inapewa nani na anapewa tiketi. Zidi kupigania vijana Winnie Odinga kwa ODM, kwa sababu ODM iko na wakora, ODM iko na watu ambayo hawajai taka mageuzi, wao wanakaa tu kwa boardroom. Pigana sana Winnie Odinga, waambie kweli watoke. ODM sio chama ya boardroom. ODM iko na wafuasi wengi, lakini wafuasi wengi wamevunjika moyo kwa sababu gani? Tabia kina Gladys Wanga, tabia akina nani, huyu mbunge wa Nyando nini? Hao ndio wanasumbua watu. Watu kama Peter Pondo Kaluma. Hao ni watu ambao hawana maono kwa chama. Watu kama Junet, wao ni watu ambao wana maono. Mheshimiwa Raila Odinga ndio alikuwa anawabeba hao. Tunataka wewe Winnie Odinga, pigana kwa niaba ya vijana na uchukue cheo. Kama kuna mtu anafaa kuchukua hata hiyo mwenyekiti wa chama ni huyu msichana wa Raila Odinga. Wanga kuna kitu Wanga anafanya. So pigana kwa hiyo ODM, uchukue nafasi ya Wanga. Aenda akiendaga aenda fanye PR kule Homa Bay. So Kibera constituency ni ya Winnie Odinga 2027. Hii hakuna kupingana. Ule mwingine alikuwa anaita watu takataka, aende tafute takataka wenzake kwa dustbin acha mchague. But Kibera constituency, sisi kama vijana bado tunavunia Raila Odinga. Tuta support msichana wetu, dada wetu Honorable Winnie Odinga kwa sababu ame overqualify kukuwa mbunge wa Kibera. Ako na utu, ako na maono na vijana wenzake, ako na nia na wamama wenzake. Therefore akichaguliwa kama mbunge wa Kibera 2027 mambo itakuwa shwari. So Winnie Odinga, kiti ya Kibera ni yako. Waruke juu, wapende, tiketi ya ODM kwanza ni yako. So wapo watafute ule mtu, ule mbunge ambaye anasumbua watu, ule ambaye anatukana watu akitaka, atafute tiketi nyingine. Kibera constituency ya Winnie Odinga. Tutakusupport wewe kama msichana wetu. Tutakusupport kama dada wetu. Jambo langu ya pili, nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, it is high time uorganize namna vijana wa chama cha Jubilee watakongamana, kwa sababu Jubilee vijana, sisi kama vijana tumetelekezwa kwa Jubilee. Sisi kama vijana wa Jubilee tumewekwa pembeni. Tunaona tu wazee wa 80, 70, 60. So sisi kama vijana tumebaguliwa kwa chama cha Jubilee, but ni sisi tunapigania Jubilee. Sidhani kama kuna kijana wowote kwa chama cha Jubilee since 2021 up to now ambaye amepigana kwa Jubilee kama mimi. During akina Kanini Kega walikuwa wanaenda na chama, ni mimi nilikuwa nimesimama na Jubilee. Wakati walikuwa wale wajambazi walikuwa wanavamia shamba yako Uhuru Kenyatta, ni mimi nilisimama na wewe. Hadi nikashikwa kwa sababu wewe kama Uhuru Kenyatta. Tunataka kongamano ya vijana wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Wakati ni sasa ujitokeze kama kiongozi wetu, kama party leader wetu, kwa sababu sisi kama vijana tunavunia uongozi wako, tunavunia Linda Mama, tunavunia kazi mtaani, tunavunia kandarasi ambao ulikuwa unapea vijana. Therefore Uhuru Kenyatta, tunataka wewe kama kiongozi wetu wa chama cha Jubilee, organize NDC ya vijana, kongamano ya vijana wa kitaifa, ili vijana wa chama cha Jubilee wapate kusemezana na wewe kama kiongozi wetu, ili tupate nafasi namna kusemezana na wewe, kwa sababu tunaona kama tunatelekezwa, tunabaguliwa, tunaona tu mkutano inawekwa, sisi vijana hatuitwi. Lakini masaa ya kuhubiri injili ya chama cha Jubilee, mimi kama mjukuu kijana wako niko mstari wa mbele kuhubiri injili wako. But wakati watu wanavuna, mimi sivuni. Wakati watu wanakula keki, mimi sikuli. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna watu ambao wameniblock ili nisikuone. Miaka nenda, miaka rudi. Mimi nahubiri injili ya Jubilee, lakini wao wananiweka pembeni. Saa ya migao mimi naweka pembeni. Nasema Uhuru Kenyatta, hii ni ombi yangu kama kijana wako mjukuu wa bunduki, ya kwamba tunataka national delegate ya vijana wa chama cha Jubilee ili tusemezana wewe, kwa sababu umesema kwamba unatutaka kama vijana. Sasa itakuwaje kama sisi tunawekwa pembeni na wewe mwenyewe unasema unatutaka? Kwa sababu hapa katikati yako na sisi kuna brokers wamesimama kati yetu. Kuna broker na cartels wamekataa vijana ambao wanapigana kwa Jubilee hawasipewe nafasi. Unapata mtu anapewa cheo na kijana, hata ukiambia kwamba usa Jubilee hana uwezo hata kuuza Jubilee. Ukiambia hebu tu explain Jubilee miaka 10 ilifanya nini, hajui. Uambie Uhuru Kenyatta 2013 na TNA ni nini amefanya kwa maisha wa Kenya, hajui, kwa sababu ni girlfriend ya wakora wengine hapo kwa Jubilee. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi kama kijana wako, mimi kama mjukuu, nimepigania Jubilee hapo, nimepigania, nimesimama, nimesafa kwa sababu chama chetu ya Jubilee. Mimi nilianza na wewe na TNA 2013, kama Onyango Lo ndio katibu mkuu, kama Sakaja ndio chairman wa TNA. Tukaja polepole tukaunganisha 2017 tukakuja na Jubilee tena, pia nikakuwa na nani, Raphael Tuju. Sasa saa hii ninablokiwa. Mimi nahubiri injili ya Jubilee, lakini mimi sitakikani. Sasa nashindwa kwa nini nimekosa Uhuru Kenyatta. Vijana wanaondoka kwa Jubilee kwa sababu cartel. Wamama wanakwepa Jubilee kwa sababu wakora. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunataka national delegate wa chama cha Jubilee ili tuzungumze na wewe. Vijana wanataka national dialogue na wewe kama party leader, kwa sababu tunaona vitu zinasambaratika. Chama chetu vijana wapo, vijana hawajapewa nafasi, vijana hawajakuwa recognized. Mimi sasa tangu 2022 nimeishi nikipigania Jubilee. Up now sijawahi toka Jubilee, bado nimesimama na wewe. Ikuwe kigumu nasimama na wewe. But wakati watu wanapangwa kwa chama, mimi nabaguliwa. Sijui nabaguliwa kwa sababu mimi natoka Nyanza, sijui nabaguliwa kwa sababu gani. So mimi kama kijana wako nimejitokeza, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunataka uwiano. Mimi niko tayari kuhubiri injili ya Jubilee. Niko tayari kuchukua nafasi ya kiongozi wa vijana katika chama hilo ili niendeleshe injili ya vijana, ili niendeleshe injili yako ama Uhuru Kenyatta. Kwa sababu uongozi wako tunavunia. Uongozi wako tuliona vizuri. So ninakuomba Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Excellency, wakati ni sasa tutengenezie kongamano ya vijana wote Kenya mzima ili tuzungumuze na wewe, ili tuambie maoni yetu, ili wewe pia ujue kwamba hawa vijana wangu wanataka ili, kwa sababu naona kwamba Jubilee kiitwa former MPs, former governors, wale walikataliwa na wananchi ndio wanakuwa. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa NDC ulisema kwamba unataka vijana kwa chama yako. Tumejitokeza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunataka national dialogue ili tuzungumze na wewe. Sisi kama vijana wako, vijana wa Jubilee, tunataka mazungumzo na party leader wetu His Excellency Uhuru Kenyatta Muigai. Nikimalizia, nataka kuambia wale wanataka kingpin. Utatuambia hiyo kingpin ambayo unataka Luo Nyanza ni nini umefanya nayo? Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Amolo anabadilishwa Lomolo. So kama kuna mtu anadhani ya kwamba sasa Raila ameenda anakuja kudoia, my friend, Raila Odinga alitufungua macho.
Therefore, kama una mpangilio ya kusaidia Wajaluo, kama una agenda ya kufufua viwanda zetu, my friend, forget. Forget kitu ambacho inaitwa sijui kingpin. Sisi kiongozi wetu, kingpin wetu ni Wuod Nyasumbi Omolo. Kwa sababu Raymond Omolo ndio kiongozi wa kwanza anapigana kwa niaba ya vijana wa Luo Nyanza. Raymond Omolo ndio kiongozi wa kwanza kuweka wamama pamoja kwa ajili ya maendeleo. Tumekuwa na viongozi wakubwa lakini hawataki nani? Wamama. Saa hii leo hii ukienda Luo Nyanza, kaunti zote nne, Raymond Omolo PS daktari, wamama wanashangilia, vijana wanaelimishwa. Sasa mtu anatuambia anataka kuwa kingpin. Unataka kukuwa kingpin na wewe ni kingpin ya goons. Unataka kukuwa kingpin na wewe ni kingpin ya maskini. Unataka kukuwa kingpin na wewe mwenyewe hutaki Wajaluo wenzako. Nataka kuambia huyu Raymond Omolo, Wuod Nyasumbi, Wuod Mgot, sisi kama vijana kutoka Luo Nyanza, wewe ndio kiongozi wetu na wewe ndio kingpin wetu. Hatutaki wale vinyangarika, wale watu ambao hawezi panga Wajaluo. Ati mtu anataka kuwa kingpin wa Jaluo, hawezi asomesha watoto wa Jaluo. Kama sio Omolo, wa mama wetu wa Luo Nyanza bado walikuwa wa mama omba omba. Sasa wa mama Jaluo wamepangwa. Ukienda kwao sola inawaka. Ukienda kwao wanafanya table banking. Kata si nani? Raymond PS daktari Wuod Nyasumbi. Then wengine wanarandaranda hapa, kazi yao ni kutumia chopa. My friend, kiongozi wa Luo Nyanza ni Mheshimiwa Daktari Super PS Raymond Omolo Wuod Nyasumbi Wuod Mgot. My friend, kama wewe unataka kingpin, tutakuuliza maswali, tutakwambia simama, uambie umefanyia mama nini. Simama hapa uambie vijana wa Jaluo umefanyia nini. Mtu kazi yake ni kununua vijana na kupea rungu na changa na bangi kupigana watu kwa matanga. Sasa matanga imepatikana, ndio mtu anapanga vijana ila apigiwe makofi. My friend, kiongozi wetu wa Luo Nyanza, kiongozi wa jamii wetu, kingpin wetu ni Wuod Nyasumbi Dr. Raymond. Wewe unatuambia kingpin, kingpin ya nani my friend? Endo kuwe kingpin ya goons bwana. Omolo si mtu ya goons. Omolo anataka maendeleo. Then mtu tu ni kingpin ya goons, kingpin ya goons. My friend, Luo Nyanza, musione Omolo ananyamaza. Musione ananyamaza my friend. Huyo ndio baba wetu sasa Luo Nyanza. Wewe akisema left, mjukuu anaingia left. Akisema right, mjukuu la right. Then wewe unatuambia ati kingpin. Kingpin ya nani bwana? Wewe tafuta wajinga bwana. Kiongozi wa Jaluo Daktari Raymond Omolo. Wewe kuwa kingpin ya goons. Na hiyo goons haita kanyaga Luo Nyanza. Luo Nyanza sasa tunataka maendeleo. Tunataka kuzungumuza kwa sababu maendeleo haitaki vita. Maendeleo haitaki kelele na pesa pia haitaki kelele. Ndio maana tumechagua Daktari Super PS Raymond Omolo. Ukipinga unapinga kwa your risk.
Wewe Omolo amepanga vijana, ha?